Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Kuna taarifa moja ilikuwa ikizunguka kwenye vyombo vya habari na nakumbuka hata humu kuna watu walinirushia mimi wakaniuliza ina ukweli. Ilikuwa ni inamuonyesha Ursula von der Leyen. Ursula von der Leyen. Na hii taarifa iliandikwa pia na huyo ni rais wa tume ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen. Iliandikwa pia na Financial Times. Yes, nakumbuka kwenye Financial Times iliandikwa kuwa alikuwa kwenye tishio la kuuawa na Urusi. Katika kuuawa kwake walikuwa wanakusudia kuwa apate itilafu ya mfumo wa GPS kwenye ndege yake. Alikuwa anakwenda Bulgaria. Wakati yuko njiani ikaripotiwa na alivyotua Bulgaria, na vyombo vya habari vya Ulaya vingi vikazungumza hili swala kuwa alikuwa kama mfumo wake wa GPS ulikuwa umeingiliwa. Unajua mfumo wa GPS ni ule mfumo ambao niliwahi kuambia mwezi wa 7 nakumbuka wakati baada ya mzozo wa Israeli na Irani, kwa sababu Irani walitangaza kujiondoa kwenye matumizi ya GPS na kuhamia Beidou. Mfumo wa GPS ni mfumo ambao unapokea mawimbi kwenye makombora, uongozaji wa ndege na vitu vingi ambavyo duniani vinafanya kazi. Sasa ule ni mfumo wa GPS ambao unafanya kazi moja kwa moja. Sasa mfumo huu ni kawaida unamilikiwa na nchi za magharibi. Ndio maana unakumbuka Irani wakati wanasema kuwa wanahamia Beidou, Beidou ni ya China, ambao kikawaida unafanya kazi kama mfumo wa GPS, lakini unakuwa sio mfumo wa magharibi. Yaani hapa kinachobadilika ni kuwa, mfano mwepesi naweza kusema kuwa kama matumizi ya internet. Mimi internet natumia mtandao fulani. Kama sisi mitandao yetu ya simu, it's data. Data yangu nachukua kutoka kwenye mtandao fulani. Maanake nalipia, wananipa huduma. Lakini huduma mimi ninayoitoa, yani mimi ninachonunua kwake kina madhara kwa rafiki yake. Kwa hiyo anachofanya ni kuingilia masafa yangu. Yani kwa wakati mimi nataka kumuumiza yule rafiki yake, yeye anaingilia masafa yangu ili kunidhibiti, au huenda yeye akafyonza taarifa zangu za kile ninachotaka kukifanya kwa rafiki yake, afu yeye akampa taarifa kuwa usipite kulia, atapita yeye kulia, wewe pita kushoto ili umkwepe. Unajua ile taarifa. So Irani walihusisha GPS na Israeli kuwa GPS, mfumo wa kimagharibi, ulikuwa unaingilia masafa yake na mpangilio wa makombora yake ambayo Irani alikuwa akiarusha kwa Israeli. Kwa hiyo katikati hapa walikuwa wanaingilia ima kwa kumpa taarifa Israeli, ima kwa kukwepesha ili Israeli asipate madhara. Kwa hiyo Irani wakasema kuwa sisi tunatoka kwenye mfumo wa GPS na tunaenda kwenye mfumo wa Beidou ambao ni kuhama kwenda mtandao mwingine, kuwa huyu hana urafiki na huyu na huyu, kwa hiyo sio rahisi huyu ataniacha mimi nifanye kazi yangu ninavyoitaka mwenyewe nifanye. Kwa hiyo kwa Irani ilikuwa vile. Sasa taarifa zilizoandikwa ambazo zinazomhusu Ursula von der Leyen ambaye alitembelea Bulgaria, ndege yake ilipoteza mawimbi ya GPS. Yani mfumo ule ulipotea wa kuongoza ndege, nenda juu kushoto, kata kulia, we nenda sijui futi ngapi juu, shuka chini. Yani ule uongozaji ule mpaka kutua Bulgaria kuwa na wanachodai kuwa mfumo ule uliingiliwa na Urusi. Urusi waliingilia ule mfumo ili kuipoteza ile ndege ya Ursula, ili kama itokee ajali na wasihusike moja kwa moja, kwa ionekane kama itilafu ilikuwa ni yani. Lakini hiyo ndio taarifa iliyoandikwa na vyombo vya habari vya magharibi. Sasa taarifa hii imekuja kuzungumzwa na tovuti ya ufuatiliaji wa safari za ndege ya Flight Radar 24. Imekanusha madai yaliyotolewa na vyombo vya habari kadhaa na maafisa wa Umoja wa Ulaya kwamba ndege ya rais wa tume ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen ilikumbwa mashambulizi ya kwenye msongamano, yani ule mashambulizi ya masafa yake, mfumo wake wa GPS ulishambuliwa. Sasa hawa Flight Radar, kwanza Flight Radar hawa wao ni huduma ya mtandao ambao ni ya Sweden.
Yenyewe kazi yake ni kutoa maelekezo, yani wanafuatilia safari za ndege, yani wakati halisi, inakupa ramani halisi, inajumuisha maelezo ya kufuatilia ndege, asili ya ndege inakokwenda, namba za ndege, aina ya ndege, nafasi iliyopo, miinuko kiasi gani. Pia inaweza kuonyesha marudio, yani kuwa kama safari ya ndege ilishatokea halafu kuna hitilafu itokea, wao wanaweza wakachukua rekodi ile wakaangalia ile ndege ilikumbwa na nini. Shirika hili hukusanya data kutoka kwenye vyanzo vingi, lakini sio ndani ya Marekani. Zaidi wanatoa taarifa zilizokusanywa kutoka kwa baadhi ya makampuni ambao wameajiri ulimwengu mzima, na wanafuatilia zaidi ya safari za ndege 200,000 kwa siku, na wanahudumia abiria milioni 4 kwa siku ambao wanasafiri milioni 4. Sasa hii taarifa inatolewa na shirika ambalo huna mashaka nalo kuwa ni shirika kubwa ambalo linafanya kazi yake na ambalo halipigi siasa. Yani lenyewe linatimiza wajibu wake. Hapa hamna siasa. Ukiangalia wote hawa ni wataalamu na shirika linahudumia wataalamu. Sasa hiyo ndo taarifa ya nani. Sasa taarifa hii inaendelea kusema ndege iliyombeba mkuu wa tume ya Umoja wa Ulaya kwenda Bulgaria Jumapili ilionyesha uwezo mzuri wa mawimbi ya GPS kwenye njia yake nzima. Hiyo ni taarifa kuwa wanakanusha sasa taarifa kuwa kulikuwa kuna shida, lakini sasa ndege ilikuwa kwenye masafa mazuri na mawimbi yalikuwa kawaida. Huduma ya ufuatiliaji iliandika kwenye mtandao wa X Jumatatu, ndege hiyo iliwasili dakika 9 tu kuliko muda uliopangwa, yani ilifika kabla hata ya muda uliopangwa, maanake kuwa haikupata hitilafu yoyote. Kama ingepata hitilafu maanake inge delay, lakini haija delay na imefika dakika 9 kabla. Ikibaini kuwa baadhi ya ripoti za vyombo vya habari zilidai kimakosa kwamba ndege ilikuwa katika nyuma, yani vyombo vya habari vilisema kuwa ile ndege ilichelewa kwa saa nzima kutua Bulgaria kwa muda iliyopangiwa. Sasa hawa ni wataalamu wa hiyo kazi, alafu kuna vyombo vya habari ambavyo vinaamua kupika taarifa. Masuala yanayodaiwa kuwa ya GPS yaliyoripotiwa kwa mara ya kwanza na Financial Times. Yes, Financial Times niliona taarifa ambayo ilitaja vyanzo ambavyo haikutaka kuvitaja, ambavyo vilidai kuwa marubani walikuwa wanapata ile ishara kwa kukatika kwa mfumo wa GPS na wakalazimika kuongoza ile ndege kwa kutumia ramani za karatasi kutua. Vyanzo hivyo pia vilidokeza kuwa Urusi ndio iliyolaumiwa kwa tukio hilo linalodaiwa. Sasa alipofikiwa atoe maoni na Financial Times, msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov alisema madai yaliyoripotiwa sio ya ukweli. Von der Leyen, kwa kweli tunaweza kuthibitisha kwamba kulikuwa na msongamano wa GPS, lakini ndege ilitua salama nchini Bulgaria. Tumepokea taarifa kutoka kwa mamlaka ya Bulgaria kwamba wanashuku kuwa hii ilitokana na kuingiliwa kwa wazi na Urusi. Msemaji wa tume ya Ulaya Ariana Bodesta aliambia mkutano wa waandishi wa habari mjini Brussels. Serikali ya Bulgaria pia ilionekana kuthibitisha madai ambayo marubani walilazimika kutegemea zana mbadala za kutumia walipokuwa wakitua kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Plovdiv. Wakati wa safari ya ndege iliyombeba rais wa tume ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen kuelekea Bulgaria, ishara ya satelaiti inayopeleka habari kwenye mfumo wa usambazaji wa GPS wa ndege hiyo ulikuwa umepunguzwa nguvu, serikali ilisema katika taarifa. Ili kuhakikisha usalama wa ndege, huduma za udhibiti wa anga zilitoa mara moja njia mbadala ya kutua kwa kutumia zana za kawaida za nchi kavu. Kwa hiyo hiyo taarifa ndio ilikuwa imeandikwa hivyo na Financial Times, lakini huyu mfuatiliaji hawa wafuatiliaji Flight Radar 24 wao wanakanusha kabisa kuwa hii taarifa sio ya ukweli, kuwa hapakuwa na shambulio lolote. Kwa hiyo wale mlioniletea hii habari kuniuliza kama ilikuwa na ukweli, tunachukua taarifa rasmi. Hii ni taarifa kutoka kwa wenyewe.
Rahby Digital, haki na ukweli.